Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepokea msaada wa pikipiki za kipolisi 10 kutoka serikali ya Oman. Pikipiki hizo ambazo zimeletwa nchini kwa ndege maalum ya Oman C130J 525. Akikabidhi msaada huo, Balozi wa Oman Zanzibar ameishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mashirikiano mazuri na serikali ya watu wa Oman.
Kwanza nimefurahi tunabakia pamoja hii zawadi kidogo toka Oman. Mungu ajalie kheri inshallah taala, na tunakutakia kheri na inshallah inayo faida ya government ya Zanzibar na polisi wa Zanzibar wote.
Sawa.
Asanteni sana inshallah taala.
Tunashukuru sana.
Hongera tunasema sisi.
Asante.
Okay, asante.
Kwa upande wa jeshi la polisi, waelezea namna walivyopokea pikipiki hizo na namna watakavyoenda kurahisisha kazi zao.
Tuna matatizo kweli ya pikipiki hapa. Ni kwamba wakati mwingine kuna eskoti kubwa hususan zile za sherehe za Mapinduzi, ni lazima kama ule msafara uwe na mapikipiki. Sasa muda wote tulikuwa tunachukua kwa wenzetu kutoka bara, Dar es Salaam na sehemu ni Dodoma, au wakati mwingine inakuwa ni usumbufu kutokana na usafiri. Kwa hiyo inawezekana ikafika ile siku ya sherehe tukasipata mapungufu, kwa sababu zinatumika katika kazi mbalimbali. Lakini kutokana na msaada huu aliozungumza Mheshimiwa Waziri hapa ni kwamba sasa hivi ni zetu wenyewe na tutatumia kadiri ambavyo kutokana na mipango kazi yetu ya sherehe. Kwa hivyo zile kama alivyozungumza kwamba zitatusaidia katika mambo yetu mbalimbali ya kazi zetu za jeshi la polisi.
Naye waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa pili wa rais Zanzibar, Mohamed Aboud, ameishukuru serikali ya watu wa Oman kwa ushirikiano wao na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Ndugu zetu wa Oman wametoa msaada wa pikipiki hizi 10 ambao tuliuomba kupitia kwa makamu wa pili wa rais alipokuwa ziarani nchini Oman, na wenzetu wakatupokea. Ndio jana wametuletea rasmi kwa ndege maalum kuleta pikipiki hizi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawashukuru sana, na hii inaonyesha uhusiano wa kindugu uliopo kati yetu Zanzibar na Tanzania kwa jumla na ndugu zetu watu wa Oman. Oman wamekuwa wakitusaidia katika nyanja mbalimbali ya afya, ya elimu, ya kijamii, kiuchumi, miundombinu na kadhalika. Kwa hiyo tumeendelea kushirikiana na hii inatokana uhusiano uliopo wa miaka mingi kati yetu na wao. Kwa hiyo tunashukuru wametupa. Tunazo escort zetu na siku zote tulikuwa tumetumia, lakini hakuna ziada mbaya. Na hizi sasa zitakuwa station zipo Unguja. Msingi wake nini? Unapunguza gharama za usafirishaji kutoka Dar es Salaam kuleta huku pale wakati wa sherehe. Sasa maana ikifika wakati wa sherehe hatuna haja tena, lazima zitoke Dar es Salaam, zinakuwepo, lakini zikihitajika zaidi tutaagiza kutoka Dar es Salaam. Maana hizi zote ni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sisi ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavitumia kwa pamoja, wala havina shaka yote. Tumeongeza sasa, imezidi kuwa tunayo idadi zaidi, inakidhi mahitaji yetu. Ndio maana na wenzetu wakaona ni jambo la busara watupe msaada huu, na sisi tunawashukuru sana.